Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na bado tunakujuza kujiri katika ulimwengu, lakini tukielekea huko nchini Iran, mamlaka nchini humo zinasema kwamba nchi za Ulaya zinazojiita E3 hazina mamlaka ya kisheria ya kuanzisha vikwazo vipya. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amepinga vikali juhudi za Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani za kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa vilivyofutwa chini ya azimio nambari 2231 la mwaka 2015, akitaja hatua hiyo kuwa ni batili na isiyokuwa na athari. Kupitia barua rasmi kwa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Bi Kaja Kallas, anayeratibu tume ya pamoja ya makubaliano ya nyuklia ya JCPOA, Araghchi amesisitiza kuwa azimio nambari 2231 linapaswa kumalizika kulingana na ratiba yake mnamo Oktoba mwaka 2025 mnamo tarehe 18. Amesema juhudi za nchi hizo tatu za Ulaya zinazojiita E3 kufufua maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yaliyofutwa chini ya azimio nambari 2231 ni batili na hazina athari yoyote. Barua ya Araghchi imewasilishwa siku moja baada ya E3 kuanzisha utaratibu wa kurejesha vikwazo snapback, hatua inayofungua dirisha la siku 30 kwa uwezekano wa kurejeshwa vikwazo dhidi ya Teheran. Araghchi amesisitiza kuwa viongozi wa Ulaya hawana mamlaka ya kisheria ya kuanzisha urejeshaji wa moja kwa moja wa vikwazo, akisema kuwa hatua hiyo ni ya kupuuzwa ukweli muhimu na historia ya mchakato wa makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015, na anakumbusha kuwa miongoni mwa nchi zilizotia saini mapatano ya nyuklia ya JCPOA, Iran ndiyo iliyokuwa ya kwanza kuanzisha utaratibu wa utatuzi wa mgogoro baada ya Marekani kujiondoa mwaka 2018. Akiashiria kushindwa kwa mataifa ya Ulaya kutekeleza ahadi 11 za ziada zilizolenga kulinda makubaliano ya JCPOA, Araghchi amekosoa mfumo wa kifedha wa Umoja wa Ulaya Intex, akisema ni wa maonyesho tu na haukuwa na ufanisi. Mfumo huo ulilenga kutatua matatizo ya mabadilishano ya kifedha na Iran baada ya Marekani kujiondoa katika JCPOA. Amesema kuvunjika kwa mazungumzo ya hivi karibuni mjini Vienna kulitokana na msimamo wa ukaidi wa Marekani, vikwazo vya kisiasa vya ndani na sisitizo la E3 la kuhusisha mazungumzo na masuala yasiyoendana. Araghchi pia amelaani kimya cha Umoja wa Ulaya kuhusu mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran mnamo mwezi Juni, akisema kimya hicho ni ukiukwaji wa wazi wa hati ya Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa, na akakosoa uungaji mkono wa Ulaya kwa hatua hizo za kichochezi. Akisisitiza utayari wa Iran kuendelea mazungumzo ya diplomasia yenye usawa na haki, Araghchi amehimiza Umoja wa Ulaya kuepuka tafsiri za upande mmoja na kuendeleza diplomasia ya kweli na kulinda mfumo wa ushirikiano wa kimataifa. Barua hiyo pia imetumwa kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pamoja na wajumbe wa Baraza la Usalama. Araghchi amewahimiza wajumbe hao kukataa njama za kisiasa zisizokuwa na msingi na kulinda uadilifu wa sheria za kimataifa pamoja na mamlaka ya baraza hilo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote.